Na mamia ya wafanyakazi wa kaunti ya Kiambu wameashiria kutoridhishwa kwao na mazingira duni ya kazi chini ya uongozi uliotamatika. Wafanyakazi hao wanadai kuwa kwa miaka 5 iliyopita wengi wao walilazimika kuvumilia hali hiyo ambayo wanasema karibu iangamize huduma za kaunti. Wakizungumza walipokutana na Gavana Kimani Wamatangi, wafanyakazi hao wanasema vifaa muhimu vya kazi kama vile karatasi za kuchapisha vilikosekana na ni vifaa muhimu katika kutekeleza majukumu yao. Pia wale wanaohudumu katika vituo vya afya walilalamikia kucheleweshwa kwa mishahara yao, huku wale ambao hawana kazi ya kudumu wakilalamika kuwa wamefanya kazi kwa zaidi ya miaka 3 bila kupewa kazi ya kudumu. Sasa wanataka uongozi mpya kubadilisha hali hiyo.
Call upon the committed people. So first is to thank you.
According to the Constitution, we are not supposed to work for more than 3 years as a casual. So we have done enough. We need a sense of belong. We need to feel that we are also workers here, because we know the other side of the workers, sometimes they threaten us.
Tumepigania promotions zimetoka. Naenda kwa department naambiwa ati haziwezi printiwa kwa sababu hakuna makaratasi. That is what is failing us.
Somebody like me, I'm comfortable going all through all stairs. I have other friends here with crutches, others with wheelchair. They are not able to access the offices. And since I reported here in 2014, we were told there was that budget to create some lamps. And even today, they are not there.
I'll be requiring all our departments, kila mtu kwenye hiyo department zenu nyinyi ambao mnaongoza, mulete list ya watu ambao wanafanya chini yenu. You'll have to own the list of all the people in all your departments, including those casuals, and own that list yourself. Sema hii ndio list yangu ya watu yangu, na usiseme sijui. Ndio kama kuna mtu mwenye haonekani, tunajua kwamba kuna mtu anakulanga mshahara na ako Mombasa.